Maandiko yalituambia kwa sababu hata kama tunajua kwamba yupo, ila bado haitakiwi kututia hofu kiasi ambacho tukaacha kuvumilia kusudi la Mungu, ila itusaidie sasa kujua kwamba ni dalili za wakati wa mwisho, lakini pia zitusaidie kwa maana ya katika utendaji wetu wa maisha kuendelea kuvumilia katika changamoto ambazo zinasababishwa na yeye, kwa sababu tuliona jinsi ambavyo hata mahekaluni anaingia, kanisani anaingia, na Biblia iko wazi kwenye ile mistari ambayo tulisoma jana, inazungumza jinsi ambavyo anaweza akaja ibadani huyu mpinga Kristo. Kazi yake kubwa anakuja kwa ajili ya kuwakatisha tamaa wale wengine wanaomfahamu Kristo au wanaifahamu kweli sawa sawa, na mara nyingi wao wanatumia mamlaka zao au nafasi zao kupinga kile kitu cha Mungu. Sasa kwenye mistari ambayo tumeisoma leo, ni ufunuo ambao Yohana anauandika baada ya yeye kufunuliwa na Yesu Kristo mwenyewe kuonyesha jinsi ambavyo hali ilivyo na itakavyokuwa. Na ukianza kwenye huu mstari wa 19 pengine itakuwa ngumu kidogo kuelewa, kwa sababu anaanza kusema baada ya hayo, maanake kuna hayo mengine kabla ya hili ambalo anaandika hapa. Na ukirudi kwenye mlango wa 18 nao anasema baada ya hayo. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna habari zimeanzia kwenye mlango wa 17 ambazo zinaelezwa hayo, alafu kuna haya mengine ambayo sasa tumewekewa kwa ajili ya kutafakari kwa siku ya leo. Na miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa kwenye hii milango ambayo imepita kabla ya huu mlango wa 19 ni juu ya mashindano ambayo yalitokea mbinguni. Biblia inataja kama mashindano ya malaika na nyoka, lakini inazungumza mashindano ya malaika na mnyama. Inamtafsiri nyoka wakati mwingine kama mnyama, lakini kuna wakati ambayo inamtafsiri nyoka kivyake vyake peke yake akitumia jina la joka. Sasa katika mazingira ya ujumla wake ni kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vita ambavyo huwa vinapiganwa, lakini kimojawapo ambacho huwa niliwahi kushangaa na nikashtuka kidogo kwamba inawezekanaje, lakini ndivyo inavyowezekana, ni kwamba katika hiyo vita ambayo huwa inapiganwa, uwanja wa hiyo vita huwa ni kwenye fikra za mwanadamu au ni kwa mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo matokeo, kama upande wa shetani utashinda, athari zake zitakuja kwa mwanadamu, lakini pia kama upande wa Mungu utashinda, pia athari zake zitakuja kwa mwanadamu. Ni kama ambavyo tunazungumza juu ya mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu mwanadamu kwenye moyo wake kuna vitu fulani vinapigana, kuna vitu fulani vinapishana, kuna vitu fulani vinashindana. Kwa sababu ya hayo mashindano sasa inategemea upande ambao utashinda. Ukishinda upande wa Mungu, maana yake huyu mtu atatiwa moyo kusonga mbele. Lakini ukishinda ule upande mwingine, huyu mtu atakata tamaa na kuacha. Kwa ataacha wokovu. Na jana niliwaambia waliopatika kuwepo, nikasema kuna tofauti ya kuokoka na kukombolewa, au kukombolewa na kuokolewa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kukombolewa kunazungumza maisha hapa duniani, kwa maana kukombolewa kiuchumi, kukombolewa kifikra, kukombolewa kwenye magonjwa na vitu kama hivyo, mambo ya uponyaji na vitu kama hivyo. Lakini kuokolewa kunaingiza habari ya dhambi ambayo mtu anaondokana na utumwa wa dhambi akiwa hapa duniani, lakini tu si hivyo, anaondokana na utumwa wa dhambi ambao kama atashinda hapa duniani, Biblia inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na Kristo, au nitampa kuketi pamoja nami, nitampa kuketi pamoja na Baba. Maanake kuna maisha baada ya haya. Si tu kwamba utashinda hapa duniani dhambi, lakini utashinda na utapata ule uzima wa milele. Kwa hiyo kuna aina fulani ya wokovu ambao tunatakiwa tuanze kuishi kuanzia sasa, lakini si kitu rahisi. Na mara zote wanasisitiza hii kwamba si rahisi. Yaani tunapozungumza maisha ya wokovu si rahisi hivyo, kwa sababu kuna mashindano. Ndio maana anasema mwenye kuvumilia hata mwisho. Kuna changamoto ambazo huwa zinatokea. Kuna wakati ambao mtu unafika mahali unataka kukata tamaa, unataka kuacha kabisa kazi ya Mungu, unataka kuacha kabisa kusudi la Mungu. Ukiangalia kwenye hii mistari ambayo tumesoma ya Ufunuo 19, anapozungumza juu ya mashindano, haikuwa vita nyepesi, kwa sababu unagundua ni vita ya malaika, kwa maana ya wale malaika wa huku kwa Mungu, lakini na hawa wengine wanaopishana na Mungu kwa maana ya Ibilisi na malaika zake. Na amekokota karibu theluthi, Biblia inasema karibu theluthi ya malaika naye amekaa upande wake anapigana. Sasa ukumbuke anapigana na huyu wa upande wa Mungu ambaye wanafahamiana naye vizuri, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi pamoja. Niliwaambia jana wengine nikasema mshale wa karibu ni mbaya zaidi kuliko mshale wa mbali. Sasa huyu wanafahamiana naye vizuri, ni sawa na kazini. Unakutana na upinzani au mtu anayekukatisha tamaa ni mtu wako wa karibu kabisa.
Kwa hiyo unakuwa ni mshale fulani wa karibu na unaumiza kiukweli. Ndio maana nikasema si rahisi, maisha ya wokovu si rahisi kusimamia kusudi la Mungu la kusema sasa nimeokoka, pamoja na mambo mengine yote, hili sitafanya, hili hata kama umenikatisha tamaa sitakata tamaa. Si kitu rahisi. Hata kama lakini pamoja na yote, pamoja na kwamba changamoto zimekuja kutoka karibu au zimekuja kwa mtu ambaye unafahamiana naye au zimekuja kutoka kwa mtu ambaye ulitegemea kabisa atakutia moyo, lakini wewe bado usiache kutembea kwenye makusudi ya Mungu. Lakini pia usiache kuendelea kuvumilia, kwa sababu katika kuvumilia huko mwishoni utaokoka. Mwishoni utapata wokovu. Na hapa kwenye hii mistari tu michache mitano tumesoma kuna haleluya zisizopungua tatu zimetajwa hapa. Ishara ya mashangilio kwamba sasa baada ya changamoto zozote zinazopitia, baada ya matatizo ambayo mtu anaweza akawa anapitia, bado kuna tumaini la mwisho kwamba kuna wakati ambao sasa huyu mtu atakuja kutiwa moyo. Ni kama vile ambavyo iliwatokea wana wa Israeli katika safari yao. Wametembea, wanafika mbele kuna bahari, lakini nyuma kuna maadui wengine tena, Farao anakuja. Biblia inasema walipofika wakadua, wakasema sasa tunafanyaje? Musa akamwambia, tulieni, mtauona wokovu wa Mungu leo. Alipowaambia namna ile, Mungu akaja akampa maelekezo ya kitu cha kufanya. Biblia inasema walipovuka pale wakaja akaimba wimbo ule kama huu wakina haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika changamoto tunazozipitia bado kuna matumaini. Tena kuanzia hapa duniani, kumbuka wokovu hauanzii ukiwa mbinguni, unaanzia hapa hapa duniani. Kwa hiyo matumaini na furaha ya wokovu inaanzia hapa hapa duniani. Faraja inaanzia hapa hapa duniani. Kwa hiyo katika changamoto ambazo unaweza kuzipitia, naweza nikawa nazungumza tu kwa ujumla, lakini nizungumza na moja kwa moja. Unaweza kuwa unapitia changamoto kama wana wa Israeli walizopitia. Kwa sababu unajua wana wa Israeli wametoka utumwani, wameanza safari. Haikuwa rahisi kwanza kutoka utumwani, wewe unafahamu hizo habari. Lakini nizungumze katika utata wa kufika mbele, kuna changamoto, nyuma kuna changamoto. Kwa hiyo wale Wahehe wanasema nini? Kuchanya kutali pasi badinde, si ndio? Ndio walifikia hatua hii, yaani kwamba juu mbali huwezi kurukia ukasema labda nikae huko kwa juu sasa, lakini chini pia hapaingiliki, pasi badinde. Waliosema mstari. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapitia changamoto hizo, yaani unafika mahali ambapo nilikuwa na hapo mfano wa hii wale watu kwa mfano labda wanaokoka mwanzoni. Ulikotoka umewacha wale ambao hawajaokoka, umejitenga nao, ndio wale kina Farao na wengine. Umetoka sasa, unafika mbele unakutana na wale mwanampotevu aliyepotelea nyumbani yupo kanisani. Ndio bahari ya Shamu iko hapa, yani imekaa kabisa. Mwanampotevu aliyepotelea kanisani ni nyumbani, inamaanishaga wale watu ambao ukiwaangalia kama wameokoka na wako kanisani, lakini ndio wapinzani wakubwa wa hali ya juu. Ukipata nafasi kasome ule mstari ya jana utaelewa kile kitu Paulo anaandika kwa Wathesalonike. Kwa sababu utagundua katika kanisa huko huko kuna wale ambao wako mle ndani wanampinga Kristo 100%, na anasema wanampinga Mungu na kile kinachofanana na Mungu wanapinga. Niliwaambia nikasema hao utakutana nao kwenye vikao. Wapinzani hatari. Ni watu fulani wa itifaki. Yaani anaweza kawa anaenda tu vizuri, mkifika tu jamaa anasema hili, na anaweza akakupigia na mstari wa Biblia kabisa. Na hao ni ngumu sana kuwahubiria kwa sababu ana mistari ya Biblia anaijua na ameishika vizuri. Sasa hao ni wapinzani. Sasa unaweza kuwa una wazo au una jambo ambalo unataka kulifanya, unapokwenda kumshirikisha, unapoenda kushirikisha kwenye halaiki ukitegemea kwamba huyu atakuwa wa kwanza kwanza kuunga mkono hoja, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kukatisha tamaa. Hasa moyoni unaweza ukaumia kweli kweli, ukachoka, ukatoka hapo moyo umeinama hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho ulitegemea lakini hujakipata. Sasa kwa sababu ya kule kukata tamaa unaanza kurudi nyuma. Lakini mimi nipo hapa kukukumbusha, usikate tamaa. Usiache kutembea kwenye makusudi ya Mungu. Usiache maisha ya wokovu. Si rahisi, naelewa. Lakini pia usiache, kwa sababu kuna faida nyingi zaidi za kuendelea kung'ang'ania huo wokovu kuliko kurudi kule. Ukirudi kule unatengeneza matatizo zaidi. Ukirudi nyuma, yani unatengeneza majanga zaidi, kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baada ya hayo nikasikia sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki. Amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake, Na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Anazungumza mambo mawili. Moja, anazungumza ile hukumu ambayo imetokea kwa huyu anayesema kahaba mkuu kwa tafsiri ya miungu mingine, kwa sababu unajua mahusiano yetu sisi na Mungu yanakaa katika mahusiano ya mfanano wa mke.